Yes bana, hatimaye wananchi Yanga wameendelea na maboresho yao ya kikosi, ama tunaweza tukasema ya kwamba panga bado linaendelea kuwapitia baadhi ya wachezaji. Alianza Nasreddin Mohamed Nabi kuondoka kwenye kikosi cha wananchi Yanga, lakini pia Dickson Ambundo bila kumsahau Tuisila Kisinda. Lakini hii siku ya leo kupitia ukurasa wao rasmi kabisa wa wananchi Yanga wameweza kuachana na moja ya nyota ambaye alikuwa ni mhimili mkubwa sana kwenye kikosi hicho, tunaweza tukasema hivyo, ni Bernard Morison Super Ben, mchezaji mtukutu kwelikweli kutokea nchini Ghana. Na hivi siku za karibuni kulikuwa kuna uvumi ya kwamba mchezaji huyo anahitaji kuweza kubadili uraia na kuwa raia wa nchi ya Tanzania, lakini hii siku ya leo hatimaye mbuyu umeweza kuangushwa. Ni Bernard Morison ameweza kupewa mkono wa kwaheri na uongozi wa wananchi Yanga. Hakika tunaweza tukasema ya kwamba hili ni anguko kubwa kwa wananchi Yanga, kwa sababu tunautambua mchango wa Bernard Morison kwenye kikosi cha wananchi Yanga, hasa kwenye mashindano makubwa ya kimataifa ambapo Bernard Morison alikuwa ni mchezaji wa muhimu kwelikweli kwenye baadhi ya michezo ambao aliweza kucheza ndani ya kikosi cha wananchi Yanga. Lakini hii siku leo Bernard Morison ameweza kuachwa rasmi kabisa na kikosi cha wananchi Yanga. Unadhani Morison anafaa kuelekea kwenye klabu gani mpaka hivi sasa? Je, anafaa kurejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ama unadhani mchezaji huyo aelekee kwenye kikosi gani kwa hivi sasa mara baada ya kucheza vilabu vikubwa Simba pamoja na Yanga? Lakini hivi sasa ameweza kuachwa na kikosi cha wananchi Yanga na kuamua kwenda kutafuta changamoto nyingine kule ambako anahisi yeye kutakuwa kuna mfaa. Ebana, Morison ameagwa rasmi na wananchi Yanga na hivyo hauwezi kuwa sehemu ya kikosi cha wananchi Yanga. Je, unadhani kwa hizi tetesi ambazo zinaendelea kwenye hiki kikosi cha Yanga kwa kuacha wachezaji mbalimbali, unadhani Yanga itazidi kuimarika ama Yanga inakwenda kubomoka? Na je, Bernard Morison anafaa kucheza kwenye kikosi gani kwa hivi sasa? Basi utaacha komenti yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na hapo moja kwa moja utakuwa ukizipata taarifa zote za michezo na burudani kila siku. Asante sana.